Kitendawili cha mzozo kati ya Ukraine na Urusi kinazidi kuwa kigumu. Kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, vita inazidi kupamba moto. Jitihada mbalimbali zinafanyika za kuhakikisha kwamba vita hii inamalizika. Tayari mazungumzo ya amani yameanza. Duru ya kwanza imefanyika lakini haikuzaa matunda. Mazungumzo ya pili yamefanyika pia lakini hayakuzaa matunda. Na sasa yanasubiriwa mazungumzo mengine kesho panapo majaliwa ili kuona namna gani ambavyo hali itakuwa. Lakini katikati ya jitihada hizi za kuhakikisha ya kwamba mazungumzo yanafanyika ili kukomesha vita kati ya Urusi na Ukraine, majanga mengine yameendelea kuripotiwa. Afisa mmoja ambaye alikuwa ni miongoni mwa maafisa wanaosimamia mazungumzo ya kumaliza vita kati ya Ukraine na Urusi, anayefahamika kwa majina ya Denis Grave, ameuawa kwa kupigwa risasi. Denis ambaye alikuwa ni jasusi aliyeajiriwa kwenye kitengo cha intelijensia ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ameuawa akiwa pamoja na maafisa wenzake wawili. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema maafisa hao wameuawa wakati wakitekeleza majukumu yao ya kikazi na wamewaita mashujaa. Lakini zipo taarifa ambazo zinadai ya kwamba Denis na wenzake wameuawa na jeshi la Ukraine baada ya kubaini ya kwamba maafisa hao wanatumika na Urusi kuichunguza Ukraine. Denis anafariki kuelekea awamu ya tatu ya mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho. Nikukumbushe tu ya kwamba Februari 28 Denis alionekana kwenye picha akiwa upande wa Ukraine kwenye meza ya mazungumzo ya kumaliza vita yaliyofanyika Belarus. Inadaiwa kwamba wakati Ukraine wakihisi Denis anatumika na Urusi, pia Urusi na wao walikuwa wanahisi Denis ni jasusi anayetumiwa na Ukraine kuwachunguza, na kwamba Urusi na Ukraine wote walikuwa na mashaka naye. Kitendawili bado kinabaki ya kwamba ni nani hasa kati ya Ukraine na Urusi amehusika kwenye mauaji ya Denis na wenzake. Je, ameuawa na Warusi kwa sababu Denis anafanya kazi Wizara ya Ulinzi ya Ukraine? Ama ni kweli kwamba Ukraine wamemuua baada ya kugundua ya kwamba anatumika na Urusi na wamekuja tu kutoa taarifa ya kujaribu kusema ya kwamba ni shujaa pamoja na wenzake na kumsafisha kwamba alikuwa amefariki wakati akipambania Ukraine, lakini ukweli umeendelea kufichwa. Bado tunaendelea kusubiri ripoti zaidi kuhusiana na hili, na kila ambapo tutapata taarifa tutakufahamisha. Lakini kwa sasa ibaki tu ya kwamba Denis na wenzake wote wameuawa. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.